Bwana, taarifa ambazo tunazipata hivi punde kutoka huko Kenya ni kwamba Raila Odinga amewaambia wabunge wa chama chake hakuna kwenda Ikulu bila ruhusa ya chama. Sasa ni kwamba wabunge wa Azimio waliofika Ikulu kukutana na Rais William Ruto wamemkera Raila Odinga akisema wao ni wasaliti na makahaba wa kisiasa. Amewataka wajiuzulu na kisha kutafuta uungwaji mkono kupitia vyama wanavyotaka, huku akitaja hatua yao kama usaliti mkubwa. Raila amesema kiongozi wa Azimio anayetaka kuingia Ikulu ni lazima apate ruhusa ya Azimio kabla ya kwenda huko. Sasa ni kwamba wabunge wa muungano wa Azimio sasa wametakiwa kuomba ruhusa kwanza kabla ya kukutana na Rais William Ruto. Akiongea kiongozi huyo alisema katiba inalinda ila kila eneo kupata maendeleo na kwa hivyo wabunge hawana sababu ya kukutana na rais. Nikinukuu alichozungumza anasema kama unakwenda Ikulu kukutana na rais ni lazima upewe ruhusa na chama kwanza, alisema Raila wakati wa kikao na viongozi wa Azimio katika kaunti ya Machakos. Alisema wabunge wa Azimio ambao wanaenda kukutana na Rais Ruto bila ruhusa ya chama ni wasaliti. Ni wakati wa mkutano huu ambapo mbunge Felix Odiwuor ambaye alikuwa Ikulu alijipata pabaya. Mbunge huyo maarufu kama Jalango alishambuliwa na kundi la vijana ambao hawakutaka ahudhurie mkutano wa Raila. Nikinukuu yale yaliyokuwa akizungumzwa, "Toka hapa, enda State House, hutaingia hapa," vijana hao walisikika wakisema huku wakimtimua Jalango. Baada ya kufaulu kuingia, walinzi wa Raila walimtaka aondoke mkutano huo na kuwa na lingine ila kutii. Ni kitu kuu mmoja kati yao aliyezungumza alisema kwamba mmoja wa walinzi wa baba alikuja na kuniambia nitoke nje, sikuwa na lingine ila kutoka, alisema mbunge huyo wa ODM. Mbunge huyo alisema hajutii kuenda kukutana na Rais William Ruto katika Ikulu kwa sababu ilikuwa ni ziara ya kutafuta maendeleo. Alichokizungumza anasema, nasikia vibaya kuondolewa kutoka mkutano huu kwa sababu baba yuko na mnajua napenda baba. Nimefanyia chama changu mengi, lakini ni sawa, aliongeza mbunge huyo. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea huko Kenya, lakini pia ni kwamba Kisanga huyu Kisanga kilishuhudiwa wakati ambapo Jalango alifika Mavoko kuhudhuria mkutano wa Raila, huku kundi la vijana wakimzuia kuingia. Raila amewataka wabunge wote wanaojihusisha na Rais Ruto kujiuzuru rasmi na kutafuta viti vyao kupitia tiketi ya Kenya Kwanza. Aidha amesema katiba kwa sasa imelinda njia za kuhakikisha kuwa maendeleo yanafika katika kila kona ya taifa. Sasa ni kwamba mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor maarufu kama Jalango ameondolewa kwenye kikao cha Raila Odinga na wabunge wa Azimio hilo. Sasa ni kwamba tunajiuliza Raila Odinga kwa nini anakuwa na visa vikali sana na William Ruto, huku tukiwa tunaona kwamba William Ruto sera zake zinaendana na hayati rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa rais hayati, namzungumzia John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa na itikadi zake ndio hizo hizo ambazo tunaona pia William Ruto anatembea na itikadi kama hizo hizo. Umeona, tunaona walinzi wanamtimua huyu kiongozi ambaye alikuwa ameenda kwa rais kuonana naye. Mwisho wa siku tunaona sasa Raila Odinga anamtimua kwenye kikao. Sasa ni kwamba William Ruto Raila Odinga anakemea wabunge hao ambao wanafika Ikulu na kukutana na Rais Ruto akiwataka kujiuzuru na kutafuta nyadhifa zao kupitia vyama wanavyotaka na si kwenye chama alichonacho. Sasa ni kwamba nikinukuu alichoongea Ruto alisema kwamba hufai kwenda kwa chama kingine kama uko na msimamo wa kisiasa, wewe jiuzuru na kutafuta uungwaji mkono kupitia chama unachotaka. Alisema viongozi wa Azimio ni lazima wapewe ruhusa na chama hicho iwapo wanataka kukutana na mrengo wa Kenya Kwanza. Ukitaka kupata habari kamili, kuendelea kupata habari zaidi kuhusiana na hili, tafadhali sana subscribe channel hii lakini pia usisahau kulike na kucomment kwa yale mengi ambayo unasikia, lakini pia usisahau kushare video hii ili wengi sana waweze kujua na waweze kupata taarifa kuhusiana na Raila Odinga kwa mambo ambayo anayafanya dhidi ya William Ruto.
Huku tunaona kwamba Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta wakiwa wameungana kuhakikisha kwamba wanapinga yale mambo ambayo anayafanya. Tunaona William Ruto amekuja na sera kwamba lazima viongozi wa zamani ambao walikuwa hawalipi zile kodi basi waanze kulipa. Dondosha komenti zako hapo chini juu ya uongozi wa Ruto, lakini pia nini maoni yako kuhusiana na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kuungana pamoja na kuanza kumshambulia huyu kiongozi ambaye yuko madarakani, namzungumzia Rais wa Kenya William Ruto. Hii ni Aza Media, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment.